Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watoto wasiopungua 27 wathibitishwa kufa na Umoja wa Mataifa katika shambulio linalodhaniwa kuwa la gesi ya sumu. Serikali ya Syria yakana kuhusika. Zaidi ya watu 200 wapoteza maisha kutokana na homa ya uti wa mgongo nchini Nigeria na kuzua hofu. Tutasikia kutoka kwa mvuvi aliyenusurika ajali ya chombo cha baharini Zanzibar akizungumzia yaliyowasibu.
Tulitumia vifua vyetu na maboya na madumu ya kuwasaidia wenzetu.
Katika michezo usiku huu, baada ya kutoa kisago jana usiku, meneja huyu wa Chelsea asema wanahitaji pointi 18 tu kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya England msimu huu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kwa mara ya kwanza kabisa Syria imezungumzia shambulio la kemikali lililotokea kaskazini magharibi mwa nchi hiyo kwa kukanusha kwamba kamwe isingeweza kutumia silaha za aina hiyo. Zaidi ya watu 70 wamekufa kutokana na shambulio hilo lililotokea kwenye jimbo la Idlib. Uturuki imesema uchunguzi ulifanyiwa watu waliokufa umethibitisha kwamba silaha za kemikali zimetumika na imevilaumu vikosi vya Rais Assad. Umoja wa Mataifa umesema watoto 27 wamefariki katika shambulio hilo. Suluma Kasim ana taarifa hiyo.
Hivi ndio hali ilivyokuwa siku ya Jumanne wakati mji wa Khan Sheikhoun unaodhibitiwa na waasi katika jimbo la Idlib ulipopigwa na shambulizi la anga. Lakini baadaye ikaja kudhihirika kwamba hili halikuwa shambulizi la kawaida. Watoto wachanga kadhaa, pia watoto wengine na watu wazima pia wameachwa kuwa kama walizibwa koo, huku povu likiwatoka mdomoni. Leo hii uchunguzi uliofanyiwa wale waliopelekwa hospitali nchini Uturuki umebaini kwamba waliathiriwa na shambulizi la kemikali. Kuna tetesi kwamba kemikali hatari ya sarin imetumiwa. Kwa upande wa Rais Donald Trump, jambo hili limemfanya abadilishe haraka sera yake ya kuwa na uvumilivu juu ya utawala wa Syria.
That crosses many, many lines beyond the red line, many, many lines.
Kitendo hiki kimevuka mpaka, hata ule mstari mwekundu, imevuka mistari mingi sana.
These heinous actions by the Assad regime
Vitendo hivi vibaya vilivyofanywa na utawala wa Assad haviwezi kuvumiliwa.
cannot be tolerated.
Kuna ishara kwamba hivi sasa hata Marekani inazingatia kuchukua hatua ya kijeshi haraka. Serikali ya Syria imekanusha kwamba imetumia silaha za kemikali katika mji wa Khan Sheikhoun.
أؤكد لكم مرة أخرى أن الجيش العربي السوري لم ولن وسوف لم يستخدم هذا النوع من السلاح، ليس ضد شعبنا وأطفالنا بل حتى ضد.
Jeshi letu kamwe halijatumia silaha za kemikali na hatutotumia silaha za kemikali, sio tu dhidi ya raia wetu, bali hata dhidi ya magaidi ambao wanashambulia raia wetu.
Hata hivyo, baadhi ya wataalamu wanafikiria kwamba utawala wa Trump huenda ukazingatia kuchukua hatua ya kijeshi.
We're looking at some kind of limited airstrike, some kind with symbolic value from the Trump administration on Assad regime installations.
Huenda kukafanyika mashambulio kidogo ya anga, huku utawala wa Trump ukilenga mitambo ya utawala wa Assad. Jambo hili angalau litaonyesha kwamba Wamarekani hawatokubali mashambulizi ya aina hii.
That would at least show that the Americans aren't willing to accept these kind of actions.
Lakini kwa sasa lengo ni kuchukua hatua ya kidiplomasia katika Umoja wa Mataifa. Uingereza na nchi nyingine zinataka kutolewe azimio la kulaani shambulizi hili la hivi karibuni na kutoa wito kwa wale waliohusika washtakiwe. Suluma Kasim, BBC.
Na tuzungumzie zaidi swala hili la mzozo wa Syria. Tunaungana hivi sasa na mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati, Mohamed Issa akiwa Morogoro, nchini Tanzania. Mohamed Issa, karibu sana. Tunaona wababe wanapigana Syria na Umoja wa Mataifa unapendekeza kwamba suluhu ya kidiplomasia ndio itumike. Itaweza kufanya kazi kweli?
Kwa kweli katika hali ya Syria ilipofikia hivi sasa, suluhu ya diplomasia imekuwa kizungumkuti, wanasema Waswahili. Yaani ni jambo ambalo huwezi kujua litaanzia wapi, linaishia wapi, na ni nani ambaye anaweza akawezesha hiyo suluhu ya kidiplomasia, kwa sababu mpatanishi wa Umoja wa Mataifa Stefano de Mistura ana miaka sasa yuko pale na anajaribu kusuluhisha, lakini hakuna suluhu inayopatikana kwa hali jinsi ilivyo nchini Syria.
Rais wa Marekani Donald Trump alipoingia madarakani alionekana kwamba yuko tayari kuzungumza na Urusi, na tunafahamu Urusi inafanya kazi na Assad. Sasa pale kwenye mzozo wa Syria, Trump yuko katika nafasi gani? Ataweza kuzungumza na Urusi kumaliza swala hili?
Kwa kweli hii itakuwa changamoto kubwa ya kwanza Donald Trump kimataifa kwenye swala hili la Syria, kama ilivyokuwa kwenye swala la Korea ya Kaskazini. Ni maneno ya mwanzo makali, maneno ya kuonyesha tutachukua hatua, lakini mwisho wa siku unafika mahala ukilinganisha na uhalisia kwenye medani ya kimataifa na hasa Urusi na jinsi ilivyo karibu na Bashar Assad, inakuwa ni jambo zito kwa Donald Trump kuchukua hatua ya kuiadhibu serikali ya Assad kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu inajulikana wazi kwamba nyuma ya Assad atakuwepo Mrusi anamkingia kifua na kwa hivyo basi Donald Trump anabakia anasema kwamba ana njia moja tu, ni ima akubali kuingia moja kwa moja na hivyo kuizamisha Marekani katika mzozo mwingine Mashariki ya Kati, mizozo ambayo Marekani hawezi kukaa akikumbuka Iraq jinsi hali ilivyokuwa na mataifa mengine aliyoingilia. Kwa hivyo Donald Trump anabaki akisubiri labda huruma ya Putin, Rais Putin wa Urusi aamue kumwachia, asipinge azimio lolote la Umoja wa Mataifa la kuchukuliwa hatua Bashar Assad, na jambo ambalo ni muhali kwa mujibu wa yaliyotokea hivi karibuni kati ya Urusi na Marekani.
Na unadhani Donald Trump, ulivyogusia hapo kwamba historia ya Marekani Mashariki ya Kati si nzuri sana, Donald Trump anaweza akadiriki kwenda kuingia Syria kujaribu kumng'oa Mrusi?
Donald Trump ni Donald Trump, lolote lile halitabiriki kwa Donald Trump. Ni mtu anaweza akachukua maamuzi ambayo yakashangaza dunia, lakini yatakuwa na hasara sio tu kwa Marekani na mataifa ya Mashariki ya Kati pia. Na mimi naamini kwamba anaweza akachukua hatua hizo, ingawa itategemea na ni kiasi gani Urusi itaamua kuvimba.
Naam, nashukuru sana Mohamed Isa ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka Morogoro nchini Tanzania, mchambuzi wetu huyo wa masuala ya Mashariki ya Kati, tukizungumzia sekeseke la Syria. Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Farmajo ametangaza msamaha kwa wafuasi wa kundi la Al-Shabaab ikiwa watasalimisha silaha katika kipindi cha siku 60. Iwapo watafanya hivyo, watapewa mafunzo, elimu na vilevile ajira. Bwana Farmajo ambaye alikuwa amevalia magwanda, unamwona hapo, kamili ya kijeshi, alipokuwa akizungumzia hilo ameeleza kwamba anatangaza vita dhidi ya ugaidi. Pia ametangaza kuwapangua maafisa waandamizi wakiwemo wakuu wa majeshi, polisi na taasisi ya kijasusi. Hungary imetupilia mbali mpango wake wa kuwasaka wanaotafuta hifadhi nchini humo na kuwapa makao katika kambi ambayo ina makontena ya mizigo, jambo ambalo lilipingwa sana na makundi ya kutetea haki za kibinadamu. Mkuu wa ofisi ya uhamiaji amesema kambi hiyo mpya ambayo ilifunguliwa rasmi wiki iliyopita zaidi itatumiwa na wahamiaji wanaowasili kutoka Serbia. Moja ya kampuni kubwa zaidi ya nishati BP imepunguza mshahara wa mkurugenzi wake mkuu kwa asilimia 40. Uamuzi huo unafuatia malalamiko ya wenye hisa katika kampuni hiyo mwaka jana, ambapo mshahara wa Bob Dudley uliongezwa kwa zaidi ya dola milioni 19. Hayo ni hata baada ya kampuni hiyo ya kimataifa kupata hasara kubwa kifedha. Mamlaka katika jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria zinasema zaidi ya watu 200 wamekufa tangu kuzuka kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya uti wa mgongo katika jimbo hilo pekee. Takriban majimbo 7 yameathiriwa na mlipuko huu nchini Nigeria, huku athari kubwa zaidi ikiwa ni kwenye jimbo la Zamfara. Zaidi ya waziri wa afya jimboni humo ameiambia BBC kuwa waliokufa ni miongoni mwa maambukizi mapya 1800 yaliyorekodiwa mwezi uliopita jimboni kote. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kirusi aina ya meningitis C kinatajwa kusambaa hapa. Watu wengi zaidi wanakufa karibu kila siku katika jimbo hili kaskazini magharibi mwa Nigeria. Zimeanzishwa kambi za kupokea wagonjwa hapa. Wahudumu wa afya wanajaribu kusaidia wagonjwa wanaokuja kila siku kujaribu kupata matibabu. Shafaatu alikuja hapa siku kadhaa zilizopita. Mwanzoni alidhani ni homa ya manjano.
Nilianza kuhisi dhaifu sana, sikuweza kufanya chochote. Mgongo ulikuwa unauma kama nimekatwa na kitu hivi.
Mwanzoni waliniambia ni homa ya manjano, wengine wakasema nina mapepo, lakini baadaye wakanileta hospitali. Baada ya vipimo wakaniambia nina homa ya uti wa mgongo.
To wannan abu ya same ni na tashi lami lafiya lau, so ina shirye-shiryen zan je in yi wanka, kawai sai na ji kaina ya
Niliamka salama jana, lakini nikaanza kuumwa kichwa, nikadhani ni homa. Hali ikazidi kuwa mbaya. Nikahisi mwili wote dhaifu, miguu yangu yote inauma. Nahisi kizunguzungu. Sikupoteza muda, nikaenda hospitali. Wakachukua vipimo na matokeo yalipokuja wakaniambia ni homa ya uti wa mgongo.
Takwimu rasmi zinaonyesha kuwa watu zaidi ya 200 wamekufa katika kipindi cha mwezi mmoja, lakini wengi wakiwemo maafisa wanaamini idadi inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu wengi wamekufa kabla ya kufikishwa hospitali na wakazikwa bila taarifa rasmi. Hata hivyo, mamlaka zinasisitiza kuwa zinafanikiwa kukabiliana na mlipuko huu. Profesa Abdullahi Muhammad anaongoza kamati inayopambana na mlipuko wa homa ya uti wa mgongo.
Hospital. We have also acquired through the Primary Healthcare, National Primary Healthcare Agency,
Pia tumepata chanjo kutoka serikali kuu ambazo kwa sasa tunazisambaza kiasi cha 300,000.
vaccination doses, which we are administering.
Hili linafanyika kwa ushirikiano kati ya kamati iliyoundwa na serikali kitaifa na jimboni. Na pia tunashirikiana na wadau wa maendeleo wanaosaidia kiutaalam katika maeneo yaliyoathirika.
Hadi sasa mlipuko huu umeathiri majimbo 7 nchini Nigeria, na hali hii imesababisha majimbo mengine kuweka hospitali na zahanati zao kwenye tahadhari kubwa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tuzungumze zaidi swala hili na Dr. Amakove Wala kutoka chama cha madaktari cha Kenya, Kenya Medical Association, akiwa katika studio zetu za Nairobi. Homa hii ya uti wa mgongo, Dr., ina chanjo, inakuwaje inasambaa haraka namna hii?
Asante sana kwa kunialika. Homa ya uti wa mgongo ni inasababishwa na kidude kinachoitwa bakteria ya meningitis. Na bakteria hii iko na chanjo, lakini ziko tofauti tofauti. Kuna zile ambazo zina uwezo wa kueneza haraka haraka, hizo ndio chanjo zinatengenezwa kwa niaba ya bakteria hizi. Kuna zile zingine ambazo labda zitafanya ugonjwa kwa mtu mmoja, wawili hivi, na inaweza kuwa control kwa hao watu. So inategemea ni type gani ambayo inasambazwa, lakini chanjo iko huwa inapewa kwa watoto kuanzia mwaka moja, alafu inarudiwa tena mwaka moja na nusu kwa ile chanjo za kawaida.
Kwa hiyo hutarajii mlipuko uwe mkubwa kiasi hiki kama tunaoona Nigeria, sio? Kwa sababu tangu ukiwa wadogo watu wanakuwa wanapata chanjo.
Watu wakipewa chanjo kwa wingi, basi inamaanisha kuna watu wengi ambao watakuwa na hiyo uwezo wa kupigana na hiyo ugonjwa. Sasa ni vizuri watu wengi wapewe hiyo chanjo.
Na dalili zake hasa ni nini za jumla ya hii homa ya uti wa mgongo?
Dalili ya kwanza ni kwa sababu inaenda mara nyingi inaenda kwanza kwa ubongo. So kuna shida ya kama kichwa kuuma, kuna joto kwa mwili, kuna shingo inakuwa stiff, mtu hawezi songeza hivi na hivi. Saa ingine macho, mtu anaona mwangaza inamchoma sana. So ni vizuri mtu akiwa na dalili kama hizo anakimbizwa hospitali mara moja, kwa sababu hii ni ugonjwa ambayo inasambazwa, inaenea kwa mwili haraka sana. Kwa ikitoka kwa upande wa ubongo inaenda sasa kwa damu.
Na kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine, mtu anaambukizwa kirahisi kiasi gani? Kwa sababu ugonjwa sasa huko Afrika Magharibi, tunaweza kuwa na wasiwasi watu wa Afrika Mashariki.
Ndio, kwa sababu ugonjwa huu unasambazwa na droplets. Tuseme mtu akikohoa, mtu akisneeze, mtu akiongea alafu mate itupwe hivi. So ni kitu ambacho kinaambukizwa kwa watu kuwa karibu na each other. Na kwa sababu unajua siku hizi kuna mandege zinasafirishwa kutoka huku mpaka kwengine, ni vizuri kila nchi ambayo inapakana na tuseme Nigeria ama ina uhusiano wowote wawe na nini, wawe alert kuona kwamba ugonjwa huu isiambukizwe kwa nchi yao.
Na kwa mfano kwa hapo Kenya watu wanajikinga vipi?
Kujikinga kutoka kwa ugonjwa huu ni chanjo peke yake.
Okay.
Sasa ni vizuri watu kama kuna, lakini kuna ile kiwango ambacho serikali itasema ama Wizara ya Afya itasema ikipita kiwango fulani basi tunaweza sema kuwa imefika upande wa epidemic. So kuna vile kesi zinaweza kuwa chache, inakuwa controlled, basi hiyo Haileti nini maana ya kuchanja kila mtu, lakini ikienea kipita kiwango fulani, basi ni lazima chanjo zipewe.
Naam. Nashukuru sana Dr. Makove Wala kutoka Kenya Medical Association ukizungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia pia kutoka bbcswahili.com. Hii ni London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu, Syria imekanusha kutumia silaha za kemikali dhidi ya raia wake. Mamlaka za jimbo la Zamfara kaskazini magharibi mwa Nigeria zinasema zaidi ya watu 200 wamekufa na homa ya uti wa mgongo. Usiku wa kuamkia jana, mashua ya wavuvi ilizama katika bahari ya Hindi eneo la Tumbatu kisiwani Zanzibar baada ya kupigwa na upepo mkali na mawimbi. Mashua hiyo ikiwa na wavuvi 53. Kwa bahati nzuri wavuvi wote waliokolewa. Mwandishi wetu Sammy Awami amekwenda Zanzibar na kuzungumza na mmoja wa manusura aitwaye Kombo Omari Haji almaarufu kama Zito.
Baada ya kutoka mwamba huu kwenda mwamba mwingine, lilitokea wimbi kubwa sana kutoka nyuma ya boti. Baada ya wimbi nyuma ya boti, dereva wetu wa mashine akajaribu kulizuia wimbi lile ili lisilale boti, likatokea ubavuni, jua linakotokea wimbi moja kubwa, hilo wimbi kama nyumba ndio lilofunikiza boti. Hapo boti ikafunikia, ikafunikia. Ilipoanza kufunikia boti sasa ikabidi hatuna nafasi tena yoyote ya kufanya kitu chochote, boti ishazama, hatuna namna. Tukae kitako tumuombe Mungu tu sasa kwa rehema ze mwenyewe atakazotufanyia. Halafu bahari ilikuwa kiasi fulani ilikuwa mbaya sana.
Uliwezaje kujiokoa? Ulitumia vitu gani hata ukaweza kuogelea mpaka kufika?
Tulitumia vifua vyetu na maboya na madumu ya kuwasaidia wenzetu mpaka tukafika juu.
Hali ya mtumbwi wenu ilikuwaje wakati mmeenda kuvua? Ulikuwa ni mzima au mtumbwi ulikuwa ni mbovu labda wa zamani?
Boti yetu ilikuwa nzuri tu halie, kwa sababu kwanza boti yetu ni mpya, bado ni mpya na hauvuji hata pahali, hautoji. Na wenyewe tukiingia mle twatulia, hatuna wasiwasi. Kama wewe ukiingia ndani ya teksi waka hivi ukatulia, na sisi tulikuwa humo tukaa kama tule ndani ya teksi, hatuna wasiwasi.
Huwa mnaangaliaje kuhakikisha kwamba ni salama kwenda kuvua au si salama? Hali ya hewa na nini, huwa mnapima vipi?
Hali ya hewa huwa tuiangalia, aidha pengine itakuwa shwari kama hivi sasa hivi ilivyo, hali ni nzuri, ama hali ya hewa itakuwa ina upepo upepo hivi kidogo. Lakini kama hali ni mbaya zaidi huwa hatuendi baharini. Lakini kama hali ni nzuri kama hivi na upepo upepo, huwa twenda baharini kama kawaida.
Baada sasa ya hii ajali ambayo mmepona, utarudi tena kwenda kuvua?
Mama yangu we, ha mwalimu ngafanya kazi gani? Mimi si mwandishi wa habari kama wewe. Mimi kazi yangu ni ile ile ya pwani. Hivi saa hizi kama ipo boti naweza rudi pwani hivi sasa ngenda pwani.
Hauogopi sasa?
Nini? Hasiogopi, hata kaogopa nini? Nani mule ndio mnaopata riski yangu vamie. Sisi tuna tamaa kivuvi kwa sababu tu wavuvi. Mvuvi aweza kwenda baharini akakosa mwezi nzima, sema kesho nitapata. Sasa na hivi tukenda hivi, wela kufikiria sa kama kesho nitazama. We mpaka uje unioji kama hivi upate riziki, mimi mpaka ndekule. Nkavue, mpate samaki, nje niuze, mpate pesa nkazinge watoto kijio. Ndizo shughuli zetu. Tunatafutia watoto riziki, hatuna shughuli nyingine.
Asante sana.
Ni Kombo Omari Haji huyo au Zito akizungumza na Sammy Awami. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Meneja wa Chelsea Antonio Conte amesema timu yake inahitaji kushinda mechi sita zilizosalia kati ya 8 zilizosalia ili kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya England. Ushindi wao wa jana usiku wa 2-1 dhidi ya Man City unaweka mbele kwa pointi 7 dhidi ya Spurs iliyopo nafasi ya pili. Magoli yote ya jana yalifungwa na Eden Hazard katika kipindi cha kwanza. Kwa upande wa City, matokeo haya yanamaanisha bado watahitaji kupigana kumaliza nafasi ya 4 ili kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao. Pep Guardiola sasa amepoteza mechi ya nyumbani na ugenini kwa timu pinzani moja katika msimu mmoja, na hii ni mara ya kwanza kabisa tangu awe meneja.
It's normal with 27 7 points available.
Ni kawaida, kuna pointi 27 za kuwania. Chochote kinaweza kutokea katika ligi, lakini hii ni kawaida.
That anything can happen in the league, but it's a normal thing, and
Kwa kweli kimahesabu tunahitaji pointi 21 kushinda ligi.
for sure we need 21 points to win the league mathematically.
Nadhani tupo katika nafasi nzuri. Tupo katika nafasi ambayo hakuna aliyedhani kuwa Chelsea inaweza kupigania ubingwa msimu huu, lakini bado tupo na tunataka kuendelea katika nafasi hii.
We stay there and we want to keep this position.
Antonio Conte huyo. Wakati huo Diego Costa hatochukuliwa hatua zozote za ziada na chama cha soka cha England FA baada ya kuonekana akimkwatua nahodha huyu wa Man City Vincent Kompany. Mwamuzi Mike Dean aliona tukio hili na kulishughulikia. Tottenham walifunga mabao matatu katika dakika za lala salama na kuondoka na pointi zote tatu dhidi ya Swansea. Meneja wa Spurs Mauricio Pochettino amesema timu yake ina uwezo wa kushinda mechi zote zilizosalia na watapigana mpaka mwisho, lakini wana mechi kadhaa ngumu ikiwemo derby ya London dhidi ya mahasimu wao Arsenal na pia safari ya Old Trafford kukutana na Man United. Spurs hawajashinda ligi kuu tangu mwaka 1961. Na baada ya kitimtim cha jana, msimamo unaonekana hivi: Chelsea wakiwa bado kileleni, Spurs wakifukuza bado wakisubiri pengine Chelsea wateleze. Liverpool licha ya kutoa sare jana wapo katika nafasi ya tatu, pointi 2 mbele ya Man City walio katika nafasi ya 4. United wamerejea katika nafasi yao ya sita kufuatia ushindi wa 3-0 wa Arsenal jana dhidi ya West Ham United. Mkiani, Sunderland hawana matumaini ya kucheza ligi kuu msimu ujao. Middlesbrough nao hali kadhalika wakisubiri miujiza tu, na vilevile Swansea mabingwa watetezi baada ya kushinda mechi 6 mfululizo wamejikita katika nafasi 10 ya 11 na pengine wakishinda mechi nyingine mbili watakuwa salama salimini kabisa. Na Brazil imerejea kileleni katika msimamo wa FIFA baada ya kupotea kwa miaka 7 tangu alipotolewa kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 Afrika Kusini, utakumbuka, na Uholanzi. Brazil imekuwa ikisuasua kukamata namba hiyo moja. Hata hivyo, ushindi wa Brazil hivi karibuni dhidi ya Uruguay na Paraguay na kujihakikishia nafasi ya kucheza kombe la dunia mwakani Urusi umewarejesha kileleni. Brazil wamewashusha Argentina ambao sasa wapo katika nafasi ya pili. Timu 10 bora duniani ni kama unavyoona hapo, Ujerumani na Chile zikisalia katika nafasi ya 3 na 4. Colombia imepanda nafasi 2 hadi nafasi ya 5, Ubelgiji ikiporomoka nafasi 2 na Uswisi ikipanda nafasi 2. Barani Afrika, Misri imeendelea kushika usukani ikifuatiwa na Senegal na Cameroon. Nigeria imepanda nafasi 2 huku Tunisia ikipoteza nafasi 2 hadi nafasi ya 7. Kwa upande wa makwetu huko Afrika Mashariki, Uganda imepanda nafasi 2 hadi nafasi ya 72, Rwanda imeporomoka nafasi 24 huku Tanzania ikipanda nafasi 22 hadi ya 135. Msimamo mwingine wa FIFA utatolewa mwezi ujao tarehe 4. Mwisho wa habari za michezo, na nikusomee basi ujumbe wako ambao umenitumia kuhusiana na vyombo vya baharini. Fatma Kasim wa Zanzibar, asante sana Fatma. Fatma unasema usalama ni mdogo sana katika vyombo vya uvuvi kwa sababu wavuvi wengi hawafuati taratibu zilizowekwa na serikali kama kusajili vyombo vyao katika mamlaka husika. Adraida Prince wa Urambo anasema usalama kwa wavuvi haupo, mvuvi hana hata jaketi la kujiokoa katika bahari ya Oziwa, kwani hata yale maboya hayana stamina ya kukaa siku 7 ndani ya maji. Mr. Jilili wa Mpanda kutoka Tanzania anasema vyombo vya usafiri majini havina usalama wa kutosha ikitokea dharura. Kuna haja kwa serikali kuwa na mikakati madhubuti ya uokoaji pindi dharura inapotokea. Asanteni sana kwa ujumbe wenu huo, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.